Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alieleza kutoridhishwa kwake na hali ya waandishi wa habari, hasa kwenye swala la uchumi wa waandishi wa habari, uchumi wa vyombo vya habari. Na aliponiapisha, moja ya mambo aliniagiza ni kulishughulikia jambo hili. Tumekuwa na majadiliano ndani ya wizara kwa muda kidogo, ndani na nje ya wizara, na tumefikia mahali ambapo tumesema sasa tuunde timu ambayo itatokana na wanahabari wenyewe itakayokwenda kufanya kazi ya kutathmini hali ya uchumi wa vyombo vya habari na wanahabari wenyewe, halafu italeta mapendekezo. Kwa hiyo baada ya kutafakari na kupata taarifa kwa wadau mbalimbali kuhusu jambo hili, nimeona tuanze safari ya kulishughulikia jambo hili, ambapo tumeamua kuunda kamati ya kutathmini hali ya uchumi katika vyombo vya habari. Kamati hii itafanya majukumu yafuatayo. Ya kwanza, itapata taarifa juu ya hali ya vyombo vya habari kiuchumi na kiutendaji. Tunajua ziko taarifa mbalimbali, lakini sasa tumedhani kamati ifanye kazi ya kupata hali ya vyombo vya habari kiuchumi na kiutendaji, detailed. Ya pili, watafanya kazi ya kupata taarifa juu ya hali ya waandishi wa habari katika vyombo vya habari, wakiwemo walioajiriwa, wenye mikataba, wawakilishi mikoani na wengine wanaoshirikiana na vyombo vyetu katika kazi za habari. Nadhani nirudie hili: kupata taarifa juu ya hali ya waandishi wa habari katika vyombo vya habari, wakiwemo walioajiriwa kwa maana ya status za ajira, vipato vyao, wenye mikataba, wawakilishi mikoani na wengine wanaoshirikiana na vyombo vyetu katika kazi za habari. Na katika hili tutataka watuletee hali ya jinsi mikataba hii inavyoheshimiwa, kwamba wanapoajiriwa, wanaposaini mikataba, kile kilichosainiwa, kile walichokubaliana mwandishi na mwajiri wake ndicho kinachoheshimiwa, ndicho kinachotekelezwa, kinalingana na mahitaji na hali halisi. Lakini pia watafanya kazi ya kutathmini sababu za changamoto za kiuchumi katika vyombo vya habari, sababu hili ni tunakubaliana ziko changamoto. Tunataka wafanye kazi ya kutathmini sababu hizo za changamoto hiyo. Lakini ya nne, watafanya kazi ya kupendekeza njia bora za kukabiliana na changamoto hizo. Na kwenye hili la njia za kukabiliana, yako yale ambayo yatatekelezwa na vyombo vyenyewe vya habari, lakini yapo ambayo yatatekelezwa na serikali, lakini pia hata kama kuna mdau mwingine yoyote ambaye anapaswa kutekeleza jambo katika kuhakikisha uchumi wa vyombo vya habari unakwenda sawasawa, naye tutapokea hayo mapendekezo. Kamati hii itakuwa na wajumbe wafuatao. Wa kwanza ambaye ni mwenyekiti atakuwa ndugu Tido Dastan Mhando, mtendaji mkuu wa Azam Media Group. Huyu ndo atakuwa mwenyekiti wa kamati hii. Katibu wake atakuwa ndugu Gerson Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Yeye ndio atakuwa katibu wa kamati hii. Atatengeneza secretariat itakayo service hii kamati. Secretariat hii inaweza kuchukua watu kutoka humu ndani ya serikali, lakini pia wataona busara secretariat iweje, lakini secretariat ndio itakuwa inafanya kazi za kila siku, halafu kamati inakwenda kuchakata. Lakini pia tumemteua pia Dr. Rose Reuben, mkurugenzi mkuu wa TAMWA, kuwa mjumbe wa kamati. Lakini pia yuko ndugu Joyce Mhavile, mkurugenzi mkuu wa ITV na Radio 1, kuwa mjumbe. Watano ndugu Sebastian Maganga, mkuu wa maudhui Clouds Media Group, kuwa mjumbe. Lakini yuko Bakari Machumu, mtendaji mkuu wa Mwananchi Communications Limited, naye anakuwa mjumbe. Halafu yuko ndugu Kenneth Simbaya, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari vya Mikoa Tanzania UTPC, mjumbe. Halafu kuna ndugu Jacqueline Woiso, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa MultiChoice Tanzania, naye ni mjumbe. Kwa hiyo kamati itaongozwa ndugu Tido Mhando, katibu wake Gerson Msigwa, wajumbe Dr. Rose Reuben, Joyce Mhavile, Sebastian Maganga, Bakari Machumu, Kenneth Simbaya na Woiso Jacqueline. Sasa hawa tumewapa kazi ya kwenda ya kuchakata hizi taarifa, lakini wito wangu wanahabari na wadau wengine wote, hili jambo ni la kwetu sote. Hii ni kamati tu tumeipa kazi, lakini tushirikiane. Ni matumaini yangu, sababu hii Wizara ya Mawasiliano kwenye kamati hii watatengeneza utaratibu ili wawe wanaweza kupokea maoni online. Watu kokote waliko, wasilazimike watu kusafiri. Kokote waliko waweze kuweka maoni, ushauri. Tunataka tuchakate kadri inavyowezekana. Kwa hiyo ni jambo la kwetu wote na naomba wote tushiriki. Tutoe maoni yetu tuone. Na hasa katika kipindi hichi ambacho tuko kwenye hatua za mwisho za mchakato wa mabadiliko ya sheria ya habari, ambayo nayo nafurahi kutoa taarifa kwamba wizarani tumekamilisha utaratibu na tumeshawasilisha kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya draft ya mwisho kupelekwa bungeni. Kwa sababu kwa utaratibu mabadiliko ya sheria namna ile yanapelekwa bungeni na mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini wanahabari mtakumbuka tulifanya mashauriano mengi na kwa kirefu na tukakubaliana kwa kamati zile mlizoziunda za uwakilishi, tumekubaliana. Nina amani kwamba kinachoenda ni kile ambacho tumekubaliana. Kamati hii itafanya kazi kwa muda usiozidi miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu. Ndio maana tumetaka katibu mkuu awepo hapa ili tutoe maagizo mbele yenu kwamba katibu mkuu hakikisha kamati hii inawezeshwa kufanya kazi na inafanya kazi katika muda usiozidi miezi mitatu. Taarifa ipatikane, tuone namna ya kuchakata, kuchukua hatua, kukwamua tasnia ya habari.